Lengo kuu inapoanzishwa biashara ni kuhakikisha biashara inapata faida kubwa. Biashara kupata faida kubwa hutegemea jinsi unavyopanga na kutekeleza majukumu ya biashara. Ufanisi katika kutekeleza majukumu ya biashara hupatikana kwa kupanga majukumu ya biashara na kufuatilia utekelezaji wake. Bila ya kupanga majukumu ya biashara na kufuatilia utekelezaji wake, huwa vigumu kwa biashara kufikia lengo la kupata faida kubwa. Video hii inaeleza jinsi ya kupanga majukumu 6 ya biashara na kutekeleza ili kufikia lengo la kupata faida kubwa. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usikose video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Kutambua majukumu 6 ya kiutendaji ya biashara. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu ni kutambua majukumu ya kiutendaji ya biashara. Kwa kawaida, biashara nyingi huwa na majukumu 6 ya kiutendaji kama ifuatavyo. 1 ni usimamizi wa uzalishaji wa bidhaa au huduma. 2 ni usimamizi wa manunuzi ya bidhaa au huduma. 3 ni usimamizi wa uendeshaji wa biashara. 4 ni usimamizi wa wafanyakazi. 5 ni usimamizi wa fedha. Na 6 ni usimamizi wa mauzo ya bidhaa, huduma na masoko. Kuanzisha vitengo vya kusimamia majukumu ya kiutendaji ya biashara. Kufanikiwa katika kutekeleza majukumu ya biashara, inabidi kuanzisha vitengo ambavyo vitasimamia utekelezaji wake. Vitengo vitakavyoanzishwa inategemea aina ya biashara na ukubwa wa biashara. Kama ilivyoelezwa, kuna majukumu 6 ya kiutendaji ya biashara. Hivyo mjasiriamali anapaswa kuchagua majukumu ambayo yatafanikisha kufikiwa kwa lengo kubwa la kupata faida kubwa. Mjasiriamali anaweza kuchagua majukumu yote hayo 6 au zaidi ya 6 au upungufu ya hayo 6, kutegemea na jinsi atakavyoona mambo yalivyo kwenye biashara yake. Kuteua wasimamizi wa vitengo vya biashara. Ili kupata ufanisi wa utekelezaji na uwajibikaji, inashauriwa kuteua wasimamizi wa vitengo vya biashara. Wasimamizi wa vitengo wanatakiwa wawe na taaluma inayohusiana na utendaji wa hivyo vitengo. Vile vile wanatakiwa wawe na uzoefu wa kusimamia wafanyakazi na rasilimali zilizopo kwenye kila kitengo. Kuweka malengo ya kufikiwa na vitengo vya biashara. Ni muhimu kuweka malengo ya kufikiwa na vitengo vya biashara. Kila msimamizi wa kitengo cha biashara anapaswa kufikia au kuzidi malengo ambayo yatawekwa kwa kila kitengo. Ni vizuri kama wakuu wa vitengo watashirikishwa katika kupanga malengo ya vitengo vyao vya biashara. Kufuatilia utekelezaji wa majukumu ya kufikia malengo. Kuweka msukumo wa utekelezaji wa majukumu kufikia malengo yaliyowekwa, kunatakiwa kuwekwa mfumo wa kufuatilia utekelezaji wa majukumu. Ufuatiliaji hufanyika kwa kutengeneza taarifa ya utendaji ya kila kitengo. Taarifa ya utendaji huonyesha malengo yaliyopangwa, malengo yaliyofikiwa, malengo yasiyofikiwa, changamoto zilizojitokeza na mapendekezo ya jinsi ya kutatua changamoto zilizojitokeza. Kuchukua hatua iwapo malengo ya biashara hayajafikiwa. Baada ya taarifa ya utekelezaji kutengenezwa, viongozi hupaswa kutafakari hatua za kuchukua kuondoa changamoto zilizojitokeza. Iwapo kunaonekana kuwa sehemu kubwa ya malengo yaliyowekwa hayajafikiwa, uamuzi unatakiwa kuchukuliwa. Huwa kuna uamuzi wa aina tatu kama ifuatavyo: kutoa onyo kwa wasimamizi wa vitengo ambao wameshindwa kufikia malengo, kutoa pongezi kwa wasimamizi wa vitengo ambao wamefikia malengo, Na kutoa adhabu kwa wasimamizi wa vitengo ambao wameshindwa kufikia malengo. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kupanga majukumu 6 ya biashara na kutekeleza ili kufikia lengo la kupata faida kubwa. Tunaomba usubscribe huduma zetu ili usikose video zetu zinazotoka kila siku. Asante na karibu tena.